Sijasikia ile nyimbo. Mi nisikia Baraka kweli kasema.
Okay.
So nikamtafuta Ben Pol. Kwa sababu I think pindi anatoa nyimbo ndo the whole thing about Ben Pol kufanya zile picha zake ndo it was actually trending. So nikamtafuta nikamwambia bwana hivi na hivi, nikafanya naye interview. Lakini kwa sijasikia nyimbo hadi leo, sijaisikiza nyimbo yake. Lakini jana pia nifanya interview na Baraka, akasema ya nyimbo sio nzuri, nyimbo mbaya. Yaani kama angekuwa amefanya nyimbo kali na ile promo yake ya madude yale aliyoposti ingekuwa ni nyimbo kubwa sana, lakini nyimbo ya kawaida, ndio maana nyimbo imekufa, ameendelea kutrend. But mimi ni shabiki number one and number one fan Ben Pol. I don't even know that dada. Nasikia tu kiukweli kabisa, nasikia tu, mimi simjui dada. Kwa hiyo nikasema nataka nimtafute yule dada na Ben Pol tuone kama wako serious. Lakini pia nasikia wengine wanasema, my friend anaitwa Sudi was telling me, ah, Sudi Brown, you guys know him. So he was like, amelipwa with all that. So I was like, ah, kwa hiyo mtu yani unalipwa unafanya vile? Like, unawaaminisha watu. Kama amefanya hivyo, that is kind of crazy. Kama anahisia naye, you should go for it. This life is too short. Do something that makes you happy. Wapi hiyo?
Sitaki kutaja page because I don't wanna give you credit.
Aliniona nimevuja jasho.
Aliposti akaandika Diva anavuja jasho, anatumia makeup za bei rahisi.
Do I look like natumia makeup za bei rahisi?
Tell them.
You tell me, wewe unaniangalia. Do I look like natumia makeup za bei rahisi?
I don't know.
Kwanza they need to know mimi sijatokea kwenye familia ya kimaskini.
Okay.
I get everything that I want. Alafu sio mtu wa makeup, brr, ma makeup sio. Mara nyingi labda naenda kufanya interview ndo nitalazimishwa. Na sio mtu wa kutembea, yeye kaniona wapi? Na hiyo picha kaipiga ni kwa wapi? I don't even go kwenye maclub. Hilo la kumuuliza. The only place mimi unaweza kuniona Mlimani City, naenda kuangalia movie naanza saa 10, 10 kasoro nimeingia. Yeye kaniona wapi? Kwa hiyo yani afu hizo page mimi wao wananitag jamani, nione nipate followers pia. Wao wananitag increase number of followers. Lakini huwa I'm not this person ambaye ni wa makeup sana and I don't go out at all. Mapati si mawapi, so I don't know yeye aliniona wapi. Na hata kama ananunua cheap makeup, kwanza Watanzania wangapi wananunua cheap makeup? Kila mtu na hali yake, majitahidi at least kajitahidi kanunua makeup. Waache kuweka classes. Huyu maskini, huyu tajiri, huyu this and that. Hiyo moja. Pili, mimi sio level yao kiukweli ya maisha. Kiukweli kabisa, mimi ni self made. Kabisa, yani wanakuambia ukweli kabisa. Na labda siku sijui ningewa invite napoishi. Ndio uone, ah, kumbe huyu tunapomzungumzia sio. Mimi na invest kwenye vitu kama kuishi vizuri kuliko mambo yao hayo ya makeup sio makorokoro gani. Mimi invest kwenye mambo mengine kabisa. Sina time ya makeup. Mimi naona time ya makeup mimi. Sina, sijui nimeenda photoshoot, sijui siendi hizo sehemu. Hiyo hela bora nikanunue furniture niweke ndani. Kwa hiyo moja, huyo mwenye page mimi sio level yake, atafute level zake, fight your level sweetheart. Ya pili, sijatoka kwenye maisha ya kimaskini ya kusema mimi ninunue ma cheap makeup, sijui makorokoro gani. I don't do that. Imenikosti hela nyingi. Sijajenga hivyo kwa hela zote, yani mimi nimeanza kufanya kazi niko mdogo, nakumbuka nilikuwa natoka shule, umeona eh? Kwa hiyo nilikuwa nalipwa hela nyingi. Si hizo hela mimi nilikuwa nakaa nyumbani kwetu. So hizo hela nasema nizifanyie nini? Nakumbuka babangu aliniongeza hela. Kwa hiyo bila kujua wala kumwambia mtu yote, mimi ndo nikanunua kiwanja. Kwa hiyo ilianza taratibu taratibu sana mpaka kufika pale ilipofika. Na hata sasa hivi naweza nikasave hela, nikaona labda I need something, let me go weka. Kwa sababu mimi I prefer kuishi kwenye nyumba yangu mwenyewe, na niishe kusema nikiwa na miaka mfano 45 kwa 50 nitaenda kukaa huko kijijini kwetu Tanga, kwa sababu ndo sehemu naipenda. Kwa hiyo sikutaka kuinvest hapa Dar es Salaam, nikasema no, nitajenga huko huko nyumbani kwetu Tanga. Kwa hiyo ni nyumba yangu na vile vitu ni vyangu. Sijui yani mimi Dar es Salaam is not my city. Ndio maana nasema mimi natokea Tanga, yani Dar is not my city. Dar es Salaam na mimi vitu vitu tofauti. Nafanya kazi lakini sio kwamba eti ndo nina ndoto la kuishi hapa.